Hii kampeni tunadhulumiwa wananchi wa hali ya chini na hatukusoma. Tunachozungumza hivi, Bwana Shukuru, tunakuomba ukamwambie Bwana Rais aje hapa azungumze, atwambie kabisa hamna kitu. Sisi tuko pamoja na yeye, tutakunja matako tuondoke. Tushajua serikali imetudhulumu, imeungana na wezi. Sasa kama haitutaki sisi hapo tena tumekaa tunangoja Magufuli aje atuamulie.
Hivyo mheshimiwa akusikii kilio chetu, akaja mara moja kutuamua watu sio wapande, anashindwa. Tunakupa mzigo, utakwenda kila mara tunakusikiliza mpaka tunakuchoka. Hata siku mbili utakaozungumza tukitoka tunakuteta kweli kweli. Hana maana, kaja kufanya kitu gani? Tulitegemea tutapata fidia, tulitegemea tunakuteta. Haki inazungumza wewe Muislamu. Huna hata moja tukalozungumza tukasema kufanya la maana. Mungu wako Mungu. Tukitoka tukikutana pale tunaanza tujua kapata neno gani, hana maana yote. Sikapata neno, hakuna sijui mara nani tunakuteta kwa sababu sisi hatujapata haki zetu tu. Tungepata sasa kila chechenu hiki. Umesikia fidia zenu hizi, tungekupenda wewe. Basi ungekufa mwenyewe kwenye madaraka. Wallahi nakwambia. Lakini tunaumia sama, tunaumia sama, tunaumia, tutaendelea kuumia. Hutuambii chochote hapa tunakusikia. Kama unaweza kamwambia huyo baba uambatane naye hapa panamtosha. Kwani kuna ukubwa gani? Tunaongea naye hapa, anatuambia hapa paondokeni au pakaeni na fidia zenu, lakini kinyume na hivyo hakukusikia wala tukuelewe. Kila mtu ataongea. Tunateseka tena, tumechoka. Mheshimiwa, maneno yangu ndo haya. Nilikuwa nina sana kwenye kampeni, wallahi nakwambia, ili ukalie kiti, lakini tunakuchosha tena, tutakuteta zaidi kama hujamuita huyo baba, huliwezi mtu. Miaka 7 tushakaa tunavumilia.
Nishughulikie zile fikira zenu na maagizo yenu, siwe kile ninachokidhani mimi au ninachokifikiria mimi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuongea, kina baba na kina mama wapata nafasi ya kuongea na tuwapokee hawa kama wawakilishi wameweza kuongea kwa niaba yetu, na wale ambao wamekosa nafasi ya kuongea basi waniwie radhi, kwa vile kama nilivyosema nilikuwa naanza kwamba nina mikutano minne hivi sasa hivi nilikuwa nitakiwa niwe nimeshaondoka mlingotini, lakini hata kufika sijafika kule. Na wale wananchi kama nyinyi wana heshima yao, na mimi kama mbunge lazima niwaheshimu, nifanye tu mambo vile ninavyopenda mimi, nikawaweka kama vile hawana shughuli nyingine. Kwa hiyo niwe radhi wale ambao wamepata nafasi, tunachukulia hao ambao wamepata nafasi wametuwakilisha katika yale ambayo tulikuwa tunataka kuyaongea. Sasa mimi wacha niyapitie kuyafafanua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine kama vile alivyoulizwa. Mzee Ramadhani huwa amesema, lakini ameomba Mheshimiwa Rais aje hapa ili aweze kuongea nanyi wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nalichukua hili kwamba ndio ombi lenu wana Pande na wana Mlingotini wote wale wa shirika la bandari, kwamba naomba Mheshimiwa Rais mtukufu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aweze kufika katika ardhi hii aweze kuongea na wananchi. Na yeye ameungana na wengine ambao wamelirudia hilo kusema kwamba tunaomba tuonane na Mheshimiwa Rais. Na mimi kama mtumishi wenu nitatafuta njia zangu za kuweza kumfikishia jambo hili kimaandishi, kimdomo, kwa namna nyingine, ili aweze kulijua kwamba wananchi wa Pande au wale ambao wanapisha mradi wa bandari iwe Pande au Mlingotini, wanaomba Mheshimiwa Rais aje hapa ili aweze kuzungumza naye. Kwa hivyo ujumbe huo nimepokea, nitautekeleza.